Na ndoa zingine ziko hapa nyingi ziko ICU, ziko ICU.
Ati unasema nini?
Nyingi zimewekewa diripu, nyingi ziko zimeunganishwa na sorotepu.
I will get you arrested if you talk to me like that again.
Sorotepu inabanduka, wanabandika, inabandika, nenda kwa mchungaji anabandika tena, inabanduka. Yaani kuna ndoa zimeshikiliwa na wachungaji, zingo zimeshikiliwa na wajumbe, ziko zimeshikiliwa na vikao vya ukoo, lakini yenyewe ilishabanduka zamani.
Yes.
Welcome guys, how are you doing? I hope you're doing good. This is Dawohke. I'm back again na leo nimeleta Mgogo part 5, au sio?
Yes.
Let's enjoy.
Siona ndoa zingine ziko hapa nyingi ziko ICU, ziko ICU.
Ati unasema nini?
Nyingi zimewekewa diripu, nyingi ziko zimeunganishwa na sorotepu.
I will get you arrested if you talk to me like that again.
Sorotepu inabanduka, wanabandika, inabandika, nenda kwa mchungaji anabandika tena, inabanduka. Yaani kuna ndoa zimeshikiliwa na wachungaji, zingo zimeshikiliwa na wajumbe, ziko zimeshikiliwa na vikao vya ukoo, lakini yenyewe ilishabanduka zamani.
Yes.
Usione watu wanatoka nyumba moja ukafikiri ni mtu na mke.
Sasa nyinyi
Wengi ni wapangaji waaminifu, kila mmoja ana mipango yake.
kwenda huko.
Exactly.
Nikikuuliza swali la uchokozi, hivi mwenzako anajua sasa hivi una pesa kiasi gani?
No.
Kwa sababu zinahama kutoka suruali kwenda koti, kutoka koti kwenda bukuta, kutoka bukuta kwenda kaputura, yaani zinahama kutoka pochi kwenda sindilia.
Lakini pesa ni mzuri.
Kichwa yako iko sawa?
Yaani watu wanafichana humo ndani, utafikiri anaishi na jambazi.
Ala, hii mtu jua kali ya
Kila mmoja anahisi haishi na mtu, anaishi na jambazi.
Si ndio?
Kuna watu ni shida. Naongea hapa, kuna watu wanasema, mchungaji, umeionaje ndoa yangu? Mi mwenyewe nataka divorce. Usiende, unaenda wapi? Ulichagua mwenyewe, ulimtafuta mwenyewe, ulijichomeka mwenyewe.
What?
Pambana na hali yako. Sasa unataka utoe divorce ili huyo mwanaume mwachie nani?
What?
Huyo mwanamke fufuzela unataka kumwachie nani? Pambana na hali yako.
No.
Kama ni vuvuzela, ziba masikio, mchungaji ameshasema.
Najua naongea maneno magumu, lakini nani aseme kama sio mimi mzee wa kujilipua? Mimi ndio mzee wa kuongea yote.
Haya.
Nimeshakata leseni.
What?
Haya mahubiri yana license.
Chai.
Yana leseni. Ndio maana huwezi kusema oh, Mgogo amenisema. Watasema Mgogo ana leseni. Ameruhusiwa kunyosha waliopinda. Ameruhusiwa kuwanyosha wanaojisahau.
Oh, no.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote.
Niliwaambia wanaume, tafuteni hela ili matatizo yenu yasitoke nje.
Okay.
Mlango wa mwanamke kuto kukusema sana ni hela. Zisipokuwepo atakuanika. Ukiruhusu mke wako alipe renti, umekwisha. Ukiruhusu alipe fees za watoto, alipe ada, kwisha. Ukiruhusu alete chakula nyumbani, wewe uwe mlaji, kwisha kabisa. Atamsimulia kila mtu. Hata wakimsalimia za leo, hey, tunapambana. Tunapambana. Hapa ndo nimetoka kulipa renti. Yani hawa wanaume tuko nao suruali tu, hamna kitu. Yani hata kusema watu wa nyumbani wanasema mnaendeleaje Marekani, anasema msione siwatumii dola. Hey! Majukumu yamenizidi. Majukumu nimebeba, nalea watoto mwenyewe, nasomesha nyumba, yani Kwa kweli nilichagua.
What?
Kwa hiyo wewe unawapigia
Nyumbani mnaendeleaje? Nasema salama baba, pole na maisha huko.
Can you go straight to the point?
Unajiuliza, hii pole wananipa ya nini? Kumbe ameshawaambia kila kitu. Walipaswa wanaume wote kabla ya kufunga ndoa wapimwe akili. Maana walioambiwa wawe na akili ni wanaume.
Oh my God.
Kwa sababu hawa wamama wanazo tayari. Kuishi na kiumbe kinaitwa mwanamke, hii kitu hii inazunguka kichwani. Hawa viumbe wana akili nyingi. Na wengine ndio unakuta kabinti hakana akili. Unakatoa auti, hakaji peke yake. Unamwambia tuonane kwenye hoteli fulani, amekuja na kijiji. Unajiuliza, umekuja hapa unataka, unafikiri nimekwambia tunafanya kampeni za ugavana?
I wonder.
Yaani ameleta wa mabinti warefu, wanene, wenye matumbo makubwa, wenye membamba, wote wamekaa hapo kwenye meza.
Watu wana pesa, pesa imeenda wapi shwari?
Unajiuliza, kuna kikao cha harusi hapa? Hayo maisha unayoishi ndio yale uliyoyatarajia au ni stress? Ulipanga uishi kwenye nyumba za kurenti kweli?
Usinipandishe hasira.
Ulipanga unyanyaswe kweli?
You are not normal.
Ulipanga huo unasukumana na sukuma kila siku kweli? Ulipanga uendeshe magari ya pancha mara mbili kwa siku kweli?
We don't care.
Wafikiria kijana, unahangaika na kabinti we, unajikomba, unakanunulia nguo, unakapeleka saruni.
Nakupata. Na nakuona hapo, nimekuona.
Umekanunulia simu, unahangaika nako kuliko wazazi wake.
No problem.
Kijana ka watu kanauza mpaka vitu vya wazee, beba na sabufa aka katoto kasome, beba na TV za wazee katoto kasome, kanauza na mashamba ya wazee katoto kasome, anakahangaikia we. Alafu siku nyingine unakuja kujua kwamba huyu binti unayehangaika naye, unaiona ile VX ile, imekuja kumchukua.
Utakufa.
Hope you have enjoyed guys, that was today's video. Na kama kawaida wenye mlikuwa mmeulizia next part ya Pastor Mgogo nimeileta, au sio? So huyu jamaa huwa entertainer kiplani na leo ametuambia mengi. So mi sijui wewe unaonaje? Pale comment section niambie wewe unaona Pastor Mgogo anasema ukweli ama amechoma? Cause hey, huyu jamaa anasema yeye anaitwa mzee wa kulipua. Anasema yeye asiposema hii maneno mapasta wengine hawawezi sema, au sio? Na by the way, hapo mi naona anasema ukweli cause yeye ulipua exactly, yeye ugonga ndipo. Anyway, mi niko fiti, mi niko fine. So tomorrow naleta next part, yani part 6 ya Pastor Mgogo featuring Jemo, au sio? So sijui leo ni big up Mbogi ama namna gani. Anyway, mi niko fiti, I hope unaendelea fiti. So wale walikuwa wananiulizia venye tunaweza pata microphone na light, I hope mko na namba yangu. Thank you very much for those who are doing something pale M-Pesa. Nashukuru sana sana sana. I think in the next video nitawatumia shout out hapa live live, ya nitawa list cause mmefanya kazi fiti sana, mnataka ku make sure nimepata microphone, au sio? So kwa wale mnaendelea kucheza kaa nyinyi, thank you sana, I salute your support. So tupatane kesho tujue how will we make our day happy, au sio? Inshallah tupatane kesho. I wish you a nice weekend. Bye.